Jambo nyote, Bwana Yesu asifiwe sana. Twaja tuwe kwenyu tena siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, na tutaendelea na ujumbe ambao tulianza wiki jana katika Zaburi 78. Zaburi 78 ambayo inatuonyesha historia ya matendo makuu ya Mungu kwa niaba ya Israeli. Na Zaburi hiyo inaanza kwa mwito, tujifundishe kutokana na makosa ya mataifa mengine, ya taifa la Israeli. Tujifundishe kutokana na makosa ya Israeli. Kama Wakristo, kama watu wa Mungu, unaweza pewa nafasi ya Mungu na Mungu, lakini ukose kujiprove vile Mungu angalipenda, ama usahau na matendo ambayo Mungu amekufanyia, na hiyo ikakuangusha. Zaburi 78 mstari wa 7 yasema kwamba wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Na hapo ndipo kichwa cha somo letu lipo: set your hope in God and do not forget his works. Set your hope in God and do not forget his works. Ukaliweke tumaini lako kwa Mungu na usisahau matendo yake. Yaani kupoteza tumaini ni kitu kinafanya ucrash. Mle ndani mna crash. Yaani kuna raruka kiasi, kuna bomoka, kuna promoka. Na ukiporomoka ndani ya moyo wako na roho yako, hautaweza inuka upigane vita ama upige vita vya kiroho. Hautaweza. Mungu anatamani tujifundishe na makosa ya Israeli, na ili tuweze kupelekana na yeye, tujirekebishe, tuweze kupelekana na yeye na tuishi katika ushindi aliyotuandalia yeye. Bwana asifiwe. Maandiko yasema Mungu aliwafanyia miujiza wakati walikuwa wametoka Misri, wakavuka bahari Shamu, wakaingia Kanani, waliona miujiza ya Mungu. Lakini hata walipoingia bado tunaona wanashaka, wanakosa kuamini ya kwamba Mungu anaweza kuwatimizia kila aina ya mahitaji yao, hata mahitaji ya siku kwa siku, hata mahitaji ya chakula na mambo mengine kama kuwalinda, kuwanywesha maji, mambo kama yale. Na unajua kwa kweli hata mavazi yao hayakuwa yanararuka. Walikuwa wanaona Mungu kila siku. Mavazi yao hayakuchakaa, hayakunuka jasho. Mavazi yao yalidumu miaka na miaka. That's a miracle right there. Mungu aliwafichuria siri zake na alikutana na kila aina ya mahitaji yao. Na kwa hivyo walipokosa kuamini, jambo hilo liliweza kughadhabisha Mungu sana. Tusiwe kama wale, tujifundishe tusiwe kama hao. Jambo lingine ambalo nataka kuongea juu yake ni kwamba the Lord provided miraculously for them in the desert. Miraculously. Hakukuwa jambo la kawaida. Mungu alikutana na mahitaji yao kwa njia za kimiujiza. Kwa njia za kimiujiza. Unakumbuka hata miujiza ile ya wakati mchana kuna jua kali ni jangwani, Bwana kuleta wingu linawafunika, lina reduce temperature, na ni watu mamilioni. Kwa hivyo walifurahia wingu hilo. Usiku waliongozwa na nguzo la moto, kwa maana jangwa lina baridi sana usiku, hakuna mawingu pale ya kuzuilia. Hewa inazunguka kutoka kule juu mpaka chini, inaleta baridi nyingi sana. Na Mungu analeta akawapa nguzo ya moto ambayo iliweza kuinua temperature usiku.
That's a miracle right there. The Lord provided miraculously for them in the desert. Maji, Mungu aliponenea mwamba, ndiyo hakukuwa na maji ya mifereji, lakini Mungu alinenea miamba na miamba ikapasuka na miamba ikatoa maji. Mungu aliweza kuwapa chakula cha malaika ambacho ni mana, ambacho waliokota kila asubuhi. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuwafundisha imani ya kwamba hata waacha na ya kwamba kila siku yupo pamoja nao kuwakutana na mahitaji yao, hawakuhitajika kuziweka ghalani. Na kila walipojaribu kuficha, mana yalibadilika yakawa wadudu. Kwa maana Mungu alitaka kuwafundisha ya kwamba He is able to provide miraculously every moment of our lives. Every moment, even if it's a desert, ana uwezo huo kwa maana yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hapa 23 mpaka 31. Psalm 78 23 mpaka 31. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa uwezo wake, akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mabawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao pande zote za maskani zao. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea waliovitamani. Hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali ki vinywani mwao. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini ya vijana wa Israeli. Okay. Hiyo ghadhabu ya Mungu ilikuja kwa sababu mstari wa 19 waliuliza, is God, verse 19, they spoke against God. They said, can God furnish a table in the wilderness? Mungu anaweza kuandaa meza nyikani? Hata baada yao kuona miujiza ya Mungu, bado walikuwa wanauliza mambo kama yale. Jameni wapendwa, hatupaswi kuuliza maswali kama yale. Yanamghadhabisha Mungu. Jambo lingine ni kwamba katika verse 43 to 55, the Lord destroyed their enemies and brought them into Canaan. Verse 43 to 55. Miujiza ambayo Mungu aliwafanyia, alivyoziweka ishara zake katika Misri na miujiza yake katika konde la Soani, aligeuza damu mito yao na vijito wasipate kunywa. Aliwapelekea mainzi wakawala na vyura wakawaharibu. Akawapa tunutu mazao yao na nzige kazi yao. Aliharibu mizabibu yao kwa mvua ya mawe na mikuyu yao kwa mawe ya barafu. Akaacha ng'ombe zao wapigwe kwa mvua ya mawe na makundi yao kwa umeme. Akawapelekea ukali wa hasira yake, ghadhabu na uchungu na taabu, kundi la malaika waletao mabaya. See what he's doing? Akiifanyizia njia hasira yake, wala hakuziepusha roho zao na mauti, bali aliachia tauni uhai wao. Akampiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, malimbuko ya nguvu katika hema za Hamu. Bali waliwaongoza watu wake kama kondoo, akawachunga kama kundi jangwani. Hao akawachukua salama, wala hawakuogopa, bali bahari liliwafunikiza adui zao. Akawapeleka hadi mpaka wake mtakatifu, mlima alionunua kwa mkono wake wa kuume. Akawafukuza mataifa mbele yao, akawapimia urithi kwa kamba na kuwakalisha kabila zao Israeli katika hema zao. Yaani Mungu alipigana vita vyao.
The Lord destroyed their enemies and brought them to Canaan. Mungu aliangamiza adui zao kule Misri na akawaleta Kanani. Tunakumbuka yale Mungu alifanya pale Misri ili Farao aruhusu watoke pale, vita waliopigwa. Hebu niambie, jambo hilo ni la kusahau kweli? Hatupaswi kulisahau na jambo kama hilo, hata baada ya kufanya mambo yale. Unajua, alipovukishwa Canaan, Mungu aliwaridhisha akawapatia nchi ambayo haikuwa yao. Kulikuwa na bustani ama vineyards ambazo hawakuwa wamepanda. Kulikuwa na miji ambayo hawakuwa wamejenga. Kulikuwa na visima hawakuwa wamechimba. Na Mungu akawapa Israeli. Aliangamiza adui zao na akawaleta katika nchi ya ahadi. Na hata baada ya kufanya hivyo, tunaposoma 56 na 58, bado waligeuka kinyume na yeye. 56, 58. Lakini walimjaribu Mungu aliye juu, wakamuasi, wala hawakuzishika shuhuda zake, bali walirudi nyuma, wakahaini kama baba zao, wakaepea kama upinde usiofaa, wakamkasirisha kwa mahali pao pa juu, wakamtia wivu kwa sanamu zao. Mungu akasikia, akaghadhibika, akamkata Israeli kabisa. Unaona sasa? Even after all those miracles, miraculous way of providing, destroying their enemies, Working out miracles and wonders during the Exodus, bado wanafika mahali wanamkasirisha Mungu kwa sababu walisahau. Kumbuka kichwa cha somo letu ni set your hope in God and do not forget his works. Iweke tumaini yako kwa Mungu na usisahau matendo yake. Usisahau, lazima ubebe shuhuda katika maisha yako. Zinakili mahali shuhuda yote aliyoona, uliona Mungu amefanya katika maisha ya mume wako, katika maisha ya mke wako, katika maisha ya wazazi wako ulipowaombea, katika maisha ya watoto wako, wajukuu wako, katika kule kazini kwako, katika huduma yako kanisani ama huduma za kule nje, milango ambayo Mungu alikufungulia mpaka pengine ya ng'ambo, milango ya biashara. Wengine walizibwa macho, ukafunguliwa macho ukaona na ukaingia na ukaingizwa na Mungu kwenye baraka zake. Usisahau shuhuda hizi, usisahau baraka hii, usisahau muujiza wa Mungu, kwa maana ukisahau Mungu hatafurahishwa na wewe. Na adui ujue kwamba tuko vitani na dhidi ya adui wetu ambaye furaha yake ni wakati tunaishi maskini hohehohe. Yeye hataki watu wa Mungu wakae na pesa, kwa maana wakiwa matajiri wataharibu kazi sana ya shetani. Anataka watu wakae maskini, wakae wagonjwa. Lakini hebu niwaambie, lazima tukae vile Mungu ametuandalia. Yale ametayarishia maisha hayo ndio tutaishi. Tutaishi kwa mabavu, tutaishi kwa nguvu. Maandiko yasema kwamba from the days of John the Baptist until now, from the days of John until now, the kingdom of God suffers violence, and the violence shall take it by force. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'ana, na wale wenye nguvu ndio watakao uteka.